Your boy Chidi Benz, King Kong La Familia. Nitakuwepo tarehe 26 ukumbi wa Jakaya Convention Center kwenye siku ya maadhimisho ya kupiga vita biashara na matumizi ya dawa za kulevya duniani. Dodoma, La Familia, hala. Nishavuta madawa na nikaona sawa, mama yangu kanililia nikaona.
Basi hapo Waswahili hapo comment section nasikia kapendeza, mashallah, mashallah. Ili puto tu hili. Huo mwili. Huo mwili kaa kibofu. Kupata shindano tu hivi mwanangu, au mwiba kufanya hivi ni popote unapita kushoto. Huu ni mwili wa soba. Kama pedu vile kwa grade. Unakula tu na kukaa. Manake unafungiwa soba. Sasa nisikilize, ni man to man Chidi. Wacha kulaumu, chukua majukumu. Ushakuwa mtu mzima. Na unajua kabisa maisha yako ni jukumu lako. Huo mwili utapungua ukishaanza lesi za hapa na pale, huo mwili lazima utapungua na kuhakikishia. Na wote waliopitia program ya Narcotics Anonymous wanaelewa ninachoongea. Mwili utapungua ni kwa sababu alikuwa akakaa muda wote anakula na kukaa na kusoma. Sasa zingatia ulichojifunza rehab. Naongea nawe Chidi, na ujumbe ukufikie. Mambo ya kumlaumu Diamond, oh sijui nyimbo zangu, mara sijui fulani, sijui hela yangu. Achana hizo tabia. Chukua majukumu. Usitake watu wakuelewe, waelewe watu. Umekosea kwa muda mrefu sana, sio kila mmoja atakayekuamini. Na kwa wale ambao mnamsupport mshikaji kwa kumpatia hela, mnampotosha, mumsaidii, mna enable tabia zake. Ndio maana mpaka leo hajachukua majukumu kwa sababu anachukulia poa poa. Chidi, muda umefika. Mwanzo na uanze mazoezi. Usije ukanenea mpaka mwanzo kwa moja kuna kina nani Doto Magari. Uanze na mazoezi mzee baba, yatakusaidia physically, mentally, spiritually na emotionally. Zoezi ni muhimu Chidi. Mimi nilikuwepo huko miaka kibao, nishakwenda masoba kibao. Kwa hivyo nakwambia kupitia experience, nina knowledge, nina uzoefu. Kaa mbali kabisa na PPT, people, places and things. Mtu yote anayetumia kilevi cha aina yoyote, hata kama ni pombe au bangi, kaa mbali naye. Zile sehemu achana nazo, na vile vitu kuanzia sijui kiwembe, sijui kigai nini, yani hivyo vitu vyote viepuke, kaa mbali navyo kabisa. Badilisha mazingira. Kiufupi, badilika tabia. Na nikiongelea tabia, naongelea mpaka vitu vilivyokuzunguka. Mimi sina cha kukuambia hongera mzee baba. Mimi sina hongera ya kukupatia. Na kwa yote anayekuambia hongera haelewi tu haya maisha yetu sisi walevi yanakuwa yapo vipi. Ila mimi nakwambia fact, usipobadilika tabia hakuna kitu kitabadilika na utarudi kule kule. Nakutakia kila la heri katika safari yako ya recovery. Asante kwa kushiriki. Amani ya Bwana iwe nawe.